Tuachane na hayo ya elimu sasa, tuzamie maswala ya afya ambapo wanawake 9 hufariki nchini Kenya kila siku kutokana na ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi, ukipenda cervical cancer, huku saratani kwa jumla ikichangia 7% ya maafa nchini. Katika juhudi za kukabiliana na ongezeko la mzigo wa ugonjwa huo nchini, serikali kupitia Wizara ya Afya ilizindua mpango wa kukabiliana na kuongezeka kwa mzigo wa saratani, ikiwemo kutoa chanjo ya human papilloma kwa watoto wa kike walio na umri wa miaka 10 kwenda juu, chanjo ambayo imekabiliwa na changamoto si haba, kama anavyoarifu Violet Auma.
Ni katika kijiji cha Shinoi, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, ambapo tunapatana naye Alice Mudenyo. Alice ni miongoni mwa maelfu nchini wanaougua saratani ya shingo ya kizazi ijulikanayo kwa lugha ya Kiingereza kama cervical cancer.
Damu ilikuwa inatoka kwa wingi sana, yaani hata kama umekaa kwa watu unashtukia tu damu inakuja tu pup, kama mto.
Shingo ya kizazi au cervix ni njia ya kizazi ya uke ambayo hupitisha mbegu za kiume kuelekea katika mirija ya uzazi, kupitisha damu ya hedhi na pia ndiyo mlango unaopitia mtoto wakati wa kuzaliwa.
Mgongo ilikuwa inauma hapa na chini, yaani ungefikiria tu mtoto amefika anataka kusaliwa. Mgongo inauma ka ka ka, tumbo inauma.
Mama huyo wa watoto 8 anasema maisha yake yalichukua mkondo mpya baada ya kubainika kuwa alikuwa anaugua saratani ya shingo ya kizazi.
Wakati niliambiwa nilishtuka, nikaambia daktari, daktari, inamaanisha siku zangu duniani zimeisha.
Anasema kuwa safari ya matibabu haijakuwa rahisi.
Ukiwa na kansa unapandikwa majina, mara uko na ukimwi, mara hiyo ugonjwa haitapona.
Ugonjwa huu unaoathiri wanawake wa rika zote walio katika umri wa kuzaa kutokana na maambukizi ya virusi vya Human Papilloma Virus, ukipenda HPV, ambayo mtu anaweza kupata wakati wa kujamiana na mtu aliye na virusi hivyo.
Nawaambia wamama waachilie watoto waende wachanjwe, kwa sababu serikali iwezi kuleta madhara kwa sisi, lakini serikali iwezi kutuletea sumu tuende tukule sumu.
Alice anasema mwanawe wa miaka 10 tayari amepata chanjo ya HPV ili kumzuia kupata kansa na kupata mahangaiko anayopata yeye.
Mi wangu anapewa kwa sababu mi nimeshika kwa imbala ya Thomas.
Aidha, kuanza kushiriki tendo la ndoa katika umri mdogo, kuzaa watoto wengi, maambukizi ya ukimwi au utumizi wa tumbaku au sigara vimetajwa kuwa miongoni mwa visababishi vya ugonjwa huo. Ugonjwa huu unaweza kugundulika mapema na kuzuilika katika hatua za mwanzoni iwapo mgonjwa atafika hospitalini mapema.
Nilikuwa nakimbia kutibiwa haraka na kurudi nyumbani, na wakati nilikuwa nafanya hivyo, hii kitu ilikuwa inajijenga. Sasa ninahimiza wenzangu, mkijihisi tu dalili yoyote, tafadhali mkimbilie the special doctors.
Dalili za saratani ya shingo ya kizazi ni pamoja na maumivu kwenye sehemu ya chini ya tumbo, kutoka kwa majimaji au uchafu wenye harufu kali ukeni, kutokwa kwa damu wakati wa tendo la ndoa, kukojoa mkojo wenye matone ya damu, kupungua uzani miongoni mwa dalili zingine. Saratani ya shingo ya kizazi inaongoza kwa vifo vya saratani nchini Kenya, ambapo wanawake 9 hufariki kila siku nchini. Ni kutokana na idadi hiyo kubwa ambapo serikali kupitia Wizara ya Afya ilizindua mkakati mpya wa kudhibiti saratani kwa kutoa chanjo ya Human Papilloma Virus kwa wasichana walio na umri wa miaka 10 kwenda juu ili kuzuia cervical cancer. Mradi huo uliogharimu shilingi milioni 800 uliwalenga wasichana 800,000 walio na umri wa miaka 10 kwenda juu, ila ulikabiliwa na changamoto si haba, ikiwemo dhana potofu kuhusu chanjo hiyo, misimamo mikali ya dini kuhusu chanjo hiyo, miongoni mwa masuala mengine. Immaculate ni miongoni mwa wale waliowaruhusu wana wao kupata chanjo hiyo.
Unajua mbele huwezi jua, na hii magonjwa vile niliona inatatiza watu sana. Watu wanakufa sana kwa ajili ya hii kansa, so niliona inaweza saidia mtoto.
Kulingana na takwimu za serikali ya kaunti ya Kakamega, asilimia 65 walipata dozi ya kwanza ya chanjo ya HPV na asilimia 55, 46 na 35 wakapata dozi ya pili, ya tatu na nne mtawalia. Idadi hiyo ikiashiria kuwa asilimia kubwa ya wasichana hao hukosa kukamilisha chanjo hiyo ipasavyo. Hata hivyo, kukosa elimu ya kutosha kuhusu chanjo ya HPV na maradhi ya saratani, uhaba wa vifaa na wataalamu wa ugonjwa huo, kukosa mgao wa kutosha katika sekta hiyo na kukosa kutekelezwa kwa sheria na sera za kukabili maradhi hayo ni miongoni mwa changamoto zinazorudisha nyuma juhudi za kumaliza saratani. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linapendekeza mataifa kuchanja, kuchunguza na kugundua mapema ugonjwa huo ili kupiga hatua katika vita dhidi ya saratani. Kenya imeorodheshwa kama nchi ya 19 barani Afrika na ya 97 duniani kati ya mataifa ambayo yamekumbatia chanjo ya HPV.
Na mimi niko na imani yangu ya kutibiwa na kupona. Sasa ingekuwa siku zangu ni kama hizi, ningekimbilia hiyo chanjo, nichanjwe angalau nisipatwe na kansa.
Japo serikali imefanya mengi kuhamasisha wakaazi kuhusu ugonjwa wa saratani, mengi yanastahili kufanywa, lakini kwake Alice anatumai kuwa siku njema itawadia. Violet Auma, TV47, Kakamega.